Ile kitu naweza wasii wapigaji kura wa Kipevu, naomba raundi hii muweze kuangalia viongozi hasa. Naomba kura yenu kwanza, kama mimi Michael Chege Musalia, naomba kura yenu. Chagueni kiongozi na mimi ndio kiongozi ule mwenye atakuja kuwatoa katika hii msiba yenye tuko nayo. Sijakuja kwa sababu nakuja kujinufaisha, nimekuja kwa sababu ya nyinyi.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. If you're new here, please do consider subscribe to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. For now tuko maeneo ya Kisumu Ndogo na tuko na MCA aspirant mmoja hapa Kisumu, nini Kisumu Ndogo, na ni MCA wa Kipevu. Wacha yeye atajielezea kwa majina kamili na atuelezee maisha yake, alianza vipi mpaka amefika mahali anataka awanie MCA hapa Kipevu Ward. Karibu mgeni.
Yeah.
Naweza tuelezea watazamaji wetu majina yako kamili na utuelezee kwanza haswa wewe ni nani na ulifikiria vipi kujitosa uwanjani kwenye kiti ya MCA hapa Kipevu Ward.
Kwa majina kamili naitwa Michael Chege Musalia. Mimi nagombea kiti cha MCA Kipevu under ANC, ile pati ya Musalia Mudavadi ya Kenya Kwanza. Na mimi kwa ukweli kugombea hii kiti cha MCA nilikuwa na maono nikikuwa shuleni, na ile wakati nilikuwa mwana CU leader, wakati nilikuwa secondary school, na nilikuwa maono siku moja nitakuja kuwa leader wa kama kisiasa ama hivi pastor. Ilikuwa ndani, ni inborn, sio ni kitu nye ati watu walisema ati oh, wewe unafaa nini na nini, lakini kitu iko ndani. Kukuwa mheshimiwa ni kitu nilikuwa na azimio ya hiyo kwa mheshimiwa, na kufika hapa ni ile push na ile inakuja, ile kitu inakuja yenyewe push, yeah, inakuja yenyewe. Na tulikuwa na marafiki pia wakati tumekuwa kijiweni, wakaanza kuniambia, mheshimiwa, round hii tunaomba kwa ile ukarimu wako na msaada unatusaidia hapa na kule, ukiweza kuwa mheshimiwa katika hii kiti cha Kipevu, kwa sababu wakaniambia kwa sababu wamesaulika, wamekuwa na MCA hapa, lakini MCA ni kama anabagua, lakini wewe vile we ni mtu wa kila mtu, unaweza kuwa mheshimiwa mzuri na unaweza tuongoza vizuri. So kwa hiyo mwito ya watu wameniforce na wakani, yani kama kunilazimisha, but niliwaambia kama ni Mungu ataamua mimi niweze kuwa mheshimiwa wa Kipevu, nitakuwa. Lakini nilienda nikakaa chini nikafikiria, mbona hao watu wameniambia na sikuwa na ile nitawania hii kiti kwa hii mwaka ya 2022, but niliomba Mwenyezi Mungu na Mungu naye akanijibu kwa njia moja nyingine. Nikaanza kuona tu watu wanaanza kuita mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. So nikaona hii kitu yenye kweli ni Mungu mwenyewe ameweza kuniwezesha ili niweze kuwania hii kiti. So nikaanza na project zangu kadhaa kadhaa hapa Kipevu. Kitu ya kwanza nikaanza na pale nyumbani kwangu kulikuwa na bridge ilikuwa imepasuka.
Nyumbani side gani?
Sehemu hapa Magongo Safaris, naishi Magongo Safaris hapo. Kulikuwa na bridge yenye ilikuwa imekaa kama one year haijakuwa, ilikuwa one year na watu kuvuka hiyo ng'ambo nyingine imekuwa ni issue kubwa sana. Na hiyo wakati wenyeji walienda kwa sitting MCA wakamwelezea ile shida yenye ilikuwa, wakamwambia tuna bridge hapa na watoto wanapita hapa, shule iko hapa nyuma na watu wanatabika wakati wa mvua, inabidi waweze kuzunguka kwa barabara hivi na hapa ndio shortcut. So MCA akaweka parking kwa muda mrefu. Aya, kwa kuwa na Omar Mwinyi akapita hapo, watu wakamsimamisha kwa gari, wakamwambia mheshimiwa, hii bridge hii tunakuomba utusaidie, ututengenezee hii bridge hii, at least itusaidie na watoto wetu wanasoma huku nyuma Delva School hiyo. Lakini mheshimiwa pia akasema atatuma mtu alete afanye quotation, lakini hatukuona mheshimiwa tena. But siku moja ikaniuma, kwa nini hao watu Wanaambiwa wasaidie na wako kwenye kiti na wanaambiwa wasaidie wananchi wa chini, lakini kama wanapuuza na watu wanaumia. So nikaamka siku moja asubuhi nikajitokoza na vijana wenzangu, nikawaambia, aha, leo ndio ile siku hii bridge lazima tutaiunda. Msiangalie pesa itatoka wapi wala nini. Ile nikaona kidogo tutatengeneza hii bridge. So ndio tukafanya maquotation hapo hapo na fundi na nini, tukatafuta material, tukaanza nao, tukashirikiana nao. Saizi ukienda pale bridge tangu 2019 mpaka saizi bridge iko stand still.
Tuseme ni short, huo mwaka ulikuwa uko kwa position gani hii mtaa wa Kipevu ama hapa Mombasa?
Kwa hiyo mwaka yenye nilifanya hiyo construction ya hiyo bridge, nilikuwa nobody, but kulikuwa na ile watu wako nyuma yangu, ile jina mheshimiwa, mheshimiwa wewe mheshimiwa, tuanza na hapa nini na nini. Sasa ndio nikaanza na hiyo project ya kwanza, na sio peke yake nimefanya, nimesaidia watoto wenye wazazi wao hawana kitu kama uniform, nimewashonea kadhaa, wengine viatu wamekuja kwangu nikiwasaidia. Ni mambo mengi nimefanya.
Sasa tuseme sasa kwa haya yenye umetendea wana Kipevu, tuseme hiyo, tuseme ulikuwa huko kwenye kiti cha UMCA. Sasa unataka uingie, umejitosa uwanjani tarehe 9 mwezi wa 8, tuseme Mungu akipenda unaweza electiwa kuwa MCA hapa Kipevu. Wananchi wa Kipevu wa expect nini kutoka kwako?
Mungu akipenda, tarehe 9, after tarehe 9 mwezi wa 8, mimi kama Musalia, Michael Chege Musalia, Kipevu round hii tunataka tuiweke to another angle. Tumekuwa na sitting MCA, tumekuwa na nominated MCA hapa Kipevu, lakini hakuna kitu ametufanyia yenye tunaweza jisifu nayo. Lakini mimi naomba kwa inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, Kipevu kitu ya kwanza bursaries watakuwa wanapata through mimi mwenyewe. Imekuwa waheshimiwa wanapatiana bursary, lakini ile kujuana, lakini kupitia kwangu wakati nitakuwa kwenye ofisi itakuwa ni mimi ndio na deal na bursary. Kama itakuwa bursary itakuwa inaisha, mimi mwenyewe nitajua vile nitasota wengine, nitawaandika majina. Wakati wengine kukiwa na hiyo nafasi ya bursary, tunaanza na wale wenye nilikuwa nimeandika majina, tukiendelea hivyo na hivyo hivi tuweze kupunguza corruption yenye iko katika hizi maofisi. Yeah. Another thing, job creation. Mimi katika uongozi wangu nitaangalia venye nitaweza kupunguza hao vijana katika wenye vijana wenye ukiamka wako vijiweni. Kitu ya kwanza, after kushinda hii kiti, kutakuwa na ile tunaitanga Hustler Fund. Hustler Fund ni 50 million per year, inatoka katika serikali kuu. Hiyo pesa inakuja kuempower group ya wanawake, hiyo pesa inakuja kuempower group ya vijana, na wale vijana ndio watoke kijiweni. Nitajaribu kuwasihi na nitajaribu kukutana nao waji group, wajiweke into group, niwajaribu niwasaidie waweze kupata cheti ili waweze kunufaisha na hiyo Hustler Fund, na ni pesa itawasaidia kutekeleza miradi zao yenye watakuwa nao. Sisi tunakaa nao chini, tunaangalia ile miradi yenye inaweza wasuit na inaweza wafaa na inaweza wasaidia katika hiyo muda, na naweza kuwapatia zile pesa zitakuwa, sababu pesa zitakuwa zangu kama mheshimiwa, pesa itakuwa ni ya wananchi na wananchi lazima wasaidike. Pia wakina mama ni vile vile wanakuja na miradi zao, pia mimi naweza kuwapatia hizo pesa, nakaa nao chini, naweza kuwapatia hizo pesa ili iweze kuwasaidia. Another thing, Kipevu tena wakinichagua kama mheshimiwa hapa, mimi nitaweza kitu cha kwanza kuiweka Kipevu mbele. Kivipi? Ukiangalia Kipevu hatuna dispensary yoyote. Ukiangalia Chaani wana Makadara, ukiangalia Changamwe wana Magongo, ukiangalia Port Reitz wana CDF, na Kipevu tuna nini? Kipevu hatuna kitu. So kupitia katika uongozi wangu nitaweza kuleta, kupitia katika uongozi wangu nitaweza kuleta dispensary hapa, at least zile huduma za kwanza kwanza wananchi wa Kipevu, kama mama kupeleka watoto clinic nini na nini, watazipata hapa hapa. Wakipata hapa, kama itakuwa sasa it's beyond them, madaktari ndio wapelekwa zile referrals. Na another thing, Katika hiyo dispensary nitaweza kwa uwezo wangu, kwa sababu pesa najua ziko katika kwenye counties na katika ofisi ya MCA pesa iko, nitaweza kuwanunulia ambulance, at least itakuwa inatoa ile huduma za kwanza kwanza wakati kutakuwa na majanga kama emergency, inawapeleka katika zile hospitali yenye inawezekana wenye wanaweza kutibiwa kwa ile kulingana na ile shida ya mtu amepata. So mimi naomba wana Kipevu waweze kunichagua mimi na wanakuwa na imani na mimi, nitaweza kuwafanyia na hawata regret katika maisha yao. Mimi ni kiongozi na sio kiongozi nimesukumwa, ni kiongozi amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, na tukuwa wote pamoja tunaweza.
Kuna shida ya maji, inafika mahali maji yanapotea kwenye mifereji sana, haswa hapa Kipevu na vitongoji zingine. Unaweza fanya vipi wakati utakuwa umewekwa kwenye kiti kwa kuwa mboss wa hii Kipevu kama MCA? Unaweza fanya vipi ili wananchi wasiwe na huo ukosefu wa maji?
Kama captain mimi kwenye Kipevu Ward, kitu cha kwanza mimi ile kazi nafanya kazi ya declaration pale port. As per now as we speak, nimeweza kufanya quotation ya mashini ile ya kuchimba visima na nimetumiwa quotation yake. Hiyo amount haiwezi nishinda mimi nikikuwa katika ofisi kwenda kununua hiyo mashini, na hiyo mashini nikinunua itakuwa mashini ya wanakipevu. Hiyo mashini itakuwa ina drill hizi visima, but yenye nataka ni za pumping, kwa sababu nimeangalia hizi zingine ziko saizi imekuwa ni kitega uchumi kwa watu wengine. Watu wanaweka hizi za kutumia mashini, ina pump maji but wanalipishwa, na kuna wengine hawana hiyo uwezo wa kutoa hiyo pesa ya kununua maji daily. So mi yangu nitajaribu tununue zile za pumping, ile watu wana pump hiyo maji, itakuwa ni free of charge, na kwa kila nyumba 20, kwa kila plot 20 nitakuwa nachimba moja. Kwa kila plot 20 nachimba moja. Na Kipevu nitaanzia kule Mainland mpaka kule Kaloleni. Hii shida ya maji itaisha. Kama ni maji kununua itakuwa ni ya fresh peke yake. Kwa sababu ya fresh siwezi kudanganya, saa hizi mimi nitaweza control ya fresh. Maji fresh, hata government yenyewe ya Mombasa ina tatizo na hiyo maji ya fresh. Macartels wameingia pale na huwezi control macartels, wameanzia juu na mpaka hapa chini. Sasa mimi ile inaweza kusaidia wana Kipevu ni hizo visima nitachimba, na nitachimba katika hiyo muda wa one year, hiyo kitu itakuwa tayari kwa ground na wenyewe watajionea.
Alafu ya kuna janga lingine, hata kama ukiangalia huko kunakuwa ni uchafu, pachafu sana. Kipevu most of them ukizunguka zunguka ni kuchafu kuchafu. Sijui kama umenotice hiyo kitu. Je, kwa uongozi wako utakuja fanya nini ili mambo na uchafu uchafu likosekane pia hapa?
So issue ya uchafu na drainage, unajua tumekuwa na uongozi mbaya, ndio maana unaona Kipevu iko nyuma. Katika uongozi mbaya, mwenye alikuwa uongozini hajaweza kufikisha ile, ukiangalia cleanness ya mtaa, watu wanatupa uchafu kila mahali nini na nini. So katika uongozi wangu mimi naomba Mwenyezi Mungu akiniwezesha nifike pale, nitakuwa na, wakati nilikuwa nakwambia nitakuwa na zile group ya wale vijana vijana na wanakuja na ID, na wanakuja na miradi zao. So kutakuwa na pia group nilikuwa nimeweka kando wenye watakuwa wanafanya usafi hapa Kipevu. Kila nyumba watakuwa tunaweka gunia ya uchafu. Kila nyumba kutakuwa tunaweka gunia ya uchafu. Na wale vijana ndio watakuwa wanafanya kama mradi yao ya kutega uchumi yao. Na mimi nitakuwa nafuatilizia na nijue kama vile watakuwa wanafanya hiyo kazi, na mahali watakuwa wanatupa takataka, nitatafutia mahali pa kuweka hiyo kutupa hizo takataka, alafu tutakuwa tunaenda kuorganize kule kwenye county. Gari itoke kule county ikuje ibebe hizo takataka na iende ifanye nini? Iende itupe mahali inastahili. Nitajaribu. Na mambo na drainage nitajaribu niongee na mbunge mwenye atakuwa katika hiyo term, tuangalie vile atanisaidia tuweze kutengeneza drainage, kwa sababu ofisi ya MCA mambo na drainage hizo hana hizo pesa. Hizo pesa zitapatikana katika ofisi ya MP mwenye atakuwa in that office.
Tukimalizia malizia, tunaenda kwa uchaguzi, bado siku kadhaa za kuhesabu tu. Unaweza waambia nini wapiga kura baada ya kura ama after piga kura?
Ile kitu naweza wasihi wapigaji kura wa Kipevu, naomba raundi hii muweze kuangalia viongozi hasa. Naomba kura yenu kwanza, kwanza kama mimi Michael Chege Musalia, naomba kura yenu. Chagueni kiongozi na mimi ndio kiongozi ule mwenye atakuja kuwatoa katika hii msiba yenye tuko nayo. Sijakuja kwa sababu nakuja kujinufaisha, nimekuja kwa sababu ya nyinyi. Natumba inshallah Mwenyezi Mungu mtaona mazuri, hata nyinyi wenyewe hamtaweza kunitoa kwa hii kitu. Kwa sababu ya nini? Yale nitakuwa nimewafanyia na mtaridhika na yale mazuri yenye mtakuwa mmeyaona. After na kwa njia nyingine pia nasema ikiwezekana yule atachaguliwa pia, kama sio mimi, mimi nitamunga mkono, nitafanya kazi na yeye, hakutatokea vita ama furugu yoyote. Lakini ile tunaomba ni amani, mpige kura yenu, na naomba mnipigie kwa block niweze kushinda, ndio Kipevu tuweze kuiweka mbele.
Guys, hii ndio mwisho wa mjadala wetu kuhusu, tulikuwa tunaongea na MCA aspirant, MCA mtarajiwa anayejulikana kama Michael Chege Musalia. Jina kubwa sana. So guys, let us meet in the next video. Bye bye.